Nawaambia kule mbele hakuna mtu tunajua isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akisema hakujui, you are done. Hawezi kusema ya kwamba my mom alikufa, kwa hivyo najua ako kule mbele. Unawaambia hapo kwa gate, we malaika, please one minute. Kuna mama anaitwa Jane Mwangi yako hapo ndani, ni my mother, mwambie akuje kwa gate, atawaambia mambo yangu yote ile hamjui. So hata watu wale walikufa wazuri, hauwezi kutumana useme umwambie niko hapa kwa gate na ni kama wanataka kuleta shida. Yule mke nilitupa zamani, nimesikia rekodi hizo wako nazo. Unajua hapa duniani vile watu wanatusumbua, hata washirika hapa wanatusumbua, wanataka kubadilisha wife. Na unasikia mtu akikwambia sasa, brother, badala ya niue ama aniue, mi naona munikumbuka, muniwekea mikono nipate mwingine. Hata wengine wananiandikia kwa simu, wananiambia sasa, Archbishop, wewe ni mtu amepewa madaraka na Mungu, sema nipate bibi na nitapata. Hata nimeona, sema. Sasa ni mimi nitasema kweli? Sasa unabadilisha, alafu unaenda kwa geti ya mbinguni, unasikiliza vile story zinaenda, unaweza kusema wapi ya Archbishop nilimwandikia akasema yes. Eha. Mimi sitakubali kuandika yes. Na kuna mdada aliniambia na machozi mengi, sasa basta, yule mzee alikuwa amenioa na tukufanya harusi, aliniwacha na ameoa wadada watatu, nasikia anakuanga na 3 wives. Akaniambia sasa mimi yani nitakaa hapa nizeeke hivyo kama miti? Mpaka na wewe unaona ni kama utampatia ruhusa, lakini unajua kakikufa katasema na sitashomeka peke yangu. Ningependa kuambia ni nani aliniambia niwe na msee mwingine. Ni nani? Ni Harrison. Na mimi kule natetemeka na za kwangu, ninasikia ninaitwa na huko kuja. Kuna mama uliambia aolewe tena kuja. Sisi wachungaji tuko hatarini. Ni Mungu tu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanafanya dhambi. Wengine wanataka kufanya harusi hapa kwa kanisa. Alafu katika kupanga harusi shaitani amekuja amewambia mnagojea nini na nyinyi ni watu wazima? Hata kuna kijana alisema mimi nilifikiria tu. Sasa na sisi ni wazima, tunangojea nini? Lazima tupewe ruhusa na pastor tufanye mambo yetu. Ni yeye atakuwa anatupatia ruhusa baadaye. Akaita msichana. Akamuuliza sasa na sisi ni watu wazima, lazima pastor atupatie ruhusa tufanye mambo yetu ile tunataka. Na unajua sasa hao watu wachanga, hao watu wadogo, miaka 18, 20, 25, 30. Miili yao inawaambiaga wafanye dhambi na ni watu wazima. Lazima si kuuliza mtu mwingine mzima maneno. Hata mwingine aliuliza, si pastor anavanga long kama mimi, kama mimi. Mimi nimewahi kuvaa long yake. Kila mtu ako na long yake. Hii ni yangu na hiyo ni yake. Na yeye anasema ati navaa kama yake. Sasa wanaongea wakabiana. Na kweli tunaomba mtu mzima ruhusa kama sisi. Psh, wanafanya dhambi. Wakifanya dhambi wanakuta hakuna kitu ilikuwa hapo kikubwa ati vile walikuwa wanafikiria. Kwanza watu wengine hapa vijana wanaangalia hizi picha za pornography, wanafikiria hivyo ndivyo inakwendanga nyumbani. Unafikiria wanawake ni mashini? Si hizo ni mashini mnaona hapo. Na wengine si naona kuna mama ameokoka juzi alikuwa anafanya pornography kule Marekani. Si ameokoka juzi akatuambia ati ndio ufanye hizo sarakasi wanafanya. Wanakunywa drugs kwanza. Akasema lazima ukunywe drugs, ukikosa kunywa drugs these things are not possible. Na wewe ukimwangalia unaona hizi wadada ziko kwa kanisa, kumbe ni mashini. Kumbe zinafanyanga hivi. Hapa hakuna mashini. Wacha nikuambie. Na wale wadada wasichana wanaangalia hizo pornography. Wanafikiria kuna wanaume wanaweza kufanya hivi, unaona? Unafikiria wanaume ni engine ya pikipiki? Hapana, angalia sinema na hizi ni commercial things. Wanafanya hivyo ndivyo, ukienda hapo wanakata ya pesa kwa data yako. Wanaenda kwa bank wakiwa wamefura mifuko. Wanasema zimeonwa. Naambiwa watu wameona milioni 1 Kenya.
Nakwambia hao watu wa sinema za pornography, ile pesa wanachukua hapa Kenya za hao watu wengine wako hapa church na wengine wako Kenyans. Nakwambia wamenunua ma mansions, ni matajiri wakubwa. Hati na wewe unasema ni kusaidika. Unajua ni kusaidika. Na mimi na nisiona ninaongea vibaya. Ng'ombe za Masai zimejaa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Hata nimekutana nazo kwa hii barabara. Zimetusimamisha barabara mpaka zipite ng'ombe za Masai. Umewahi kukuta ng'ombe za Masai zikiona pornography ya ng'ombe ingine? Zinasema kumbe kunafanyangwa hivi. Aya. Umewahi kukuta zikiona? Yaani mnataka kuniambia sisi ni wajinga tumepitwa na ng'ombe? Uliza swali hiyo jirani, hata kama anaangalia chini. Ule mwana ng'ombe sikiona pornography. Mbona zinajuanga vile kunafanywa? Wewe ni ng'ombe. Kwa hivyo ng'ombe ni mwerevu kuliko wewe. Haoni kitu na anajua kuleta ng'ombe zingine hapa. Wewe ni nini unaona? Kwa niaba yangu point your neighbor. Mwambie we. Ajue vile atafanya na hiyo simu yake.